Hello, habari wanafamilia, Joez Media, karibu tena kwenye kipindi chetu kingine. Bwana, leo kuna jambo kubwa sana ambalo nataka nizungumze na nyinyi familia. Lakini kabla sijaendelea, naomba kwanza wewe unayenifuatilia au unayenitazama kwa muda huu, au kuna video nitakuwekea, naomba mwanafamilia uzifuatilie video hizo vizuri. Uzifuatilie hatua moja baada ya nyingine. Ukishazifuatilia hizo video, kisha baadaye nitakuja kukuambia nini ambacho nimetaka leo nije kuzungumza na wewe. Naomba kwanza uzifuatilie. Hebu zifuatilie kwanza.
Bwana, hapa tumekutana na Rock Nation katika mastaa wa Nyarugusu. Ukimwacha jamaa utakuwa unamkosea sana heshima. Katika watu waliofanya vitu vikubwa hapa kwetu, jamaa naye yupo na bado anaendelea kufanya. Kwa hiyo kubwa ni lazima na yeye awepo kwenye tukio letu tarehe 30, kuambia kwamba kila star atakuwepo, na ni kweli mzee, sababu katika watu ambao tumetengeneza heshima zetu hapa ni sisi, na lazima tutafute watu ambao wana heshima kama ya kwetu. Bana, karibu sana tarehe 30 na mwaliko wako hapa. Na tuandike kwanza jina lako. Hapa tupo kwao na Joe Business. Joe Business bana, tumefika nyumbani kwenu. Nataka mwaliko wako hapa. Mwaliko wako huu hapa.
Wewe na Faima.
Tumekuta mke hayupo, tumekuta mdogo wako, kama mdogo wako kama ni kaka yako tumemkuta hapa, kwa hiyo tutamwachia mwaliko wako. Kikubwa unatakiwa kama uko mbali rudi mapema, shughuli ya ndugu yako inaanza. Bana Joe Business, tukuachia kadi yako. Wewe na shemeji
Jobu hajawahi kutuangusha Jobu.
na hawezi.
Eh.
Nishachanganyikiwa kama ni kwa Joe Business ndio hivi au ndio hapo ni
Okay, hiyo.
Nesi. Na Bido. Na nimekwambia kwamba kila msanii kila sehemu lazima tufike. Na wao ndio wakina Bido Bido wamletea kadi yake.
Ungerudi kwa nyuma kidogo nyago. Ungerudi kwa nyuma kidogo.
Ya wasanii ingia ndani.
Yeah.
Bana Bido utakuja na shemeji utakuja mwenyewe?
Na shemeji kwa panawezekana.
Na shemeji. Basi bwana, tarehe 30 tunakualika kwenye sherehe yetu. Tunajua na wewe na tukio lako tarehe 23 lazima tuibuke wanyama. Bana naye alioa huyu bana. Ngoja tuwape taarifa, alioa. Na sherehe yake tarehe 21, 23 eh?
23.
Kesho kutwa hapo nafikiri. 21 leo.
Yeah.
Kesho kutwa hapo takuwepo kwa Bido Bido. Baada ya hapo anakuja kwenye tukio la tarehe 30.
Kwa hakika sana jamani, so
Kwa karibu sana bana. Oh, Showboy. Bwana, tunaendelea tulipoishia. Huu ni Afande Piano. Ah, ndo wanapeperusha bendera ya Nyarugusu. Ila wewe ni wa mkoa wa Kigoma wapi na wewe? Maana kuna mmoja ni msanii mkubwa wa Kigoma.
Kaka, sisi ni watu ambao tupo international kizaidi yani.
Nikikwambia mastaa wote ndo wao sasa.
Na
Hapa tumefika kwa Afande Piano. Wewe kama ni shabiki wa Afande Piano, jua Afande Piano atakuwepo. Kwa hiyo unatakiwa na wewe utafute mwaliko wako ili tarehe 30 usikose. Bana, kama una lolote la kuambia mashabiki zako wajaane pale, kwa sababu ni uwanja wa zone ya 14. Waambie kama atakuja.
Nikizani kwamba mashabiki zangu mnani
Bana, hapa sasa tumefika kwa Rich Kelo mwana Locha. Wale walioanza na mimi toka naanza. Nafikiri mnamjua sana huyu mtoto. Mbaya sana kwenye hizi. Mbaya sana. Bana Rich Kelo bana. Tumekuletea kadi ya mwaliko tarehe 30. Lakini tuana zoea na Kevin, mwandomo nani ongeze. Kuna kitu ngetu kwa Kiswahili. Kwa hiyo hapa tunakuja kumpatia mwana Locha mwaliko wake, wasanii wako huku. Kilo kuja na shemeji na kuja mwenyewe. Ndio ndio madeni. Hatuna na shemeji. Kama mkondela sasa.
Mimi kile hapo wewe masuala
Ala familia. Mbona namula bibi na mama nani we nyago alo.
Ala familia tala
Mbona wewe una kiko ndo bibi. Kwa hapa tunakuacha tu wewe kama wewe.
Mie tu mwenyewe.
Basi asante sana. Bwana, hapa tumefika kwa Mchina the Boss Lady. Sasa hivi anajiita dada wa da.
Hamna mimi dada ya
Wewe bwana, Mchina the Boss Lady. Kwanza asante kwa kuja bana, maana isingenoga wewe ukose.
Nyakuolewa huyo. Maya. Maya wetu.
Kwa hiyo wewe Mchina ukiolewa utakaa ndani, utaenda na gari.
Hapana, nitakaa ndani.
Kwa nini? Kwani wajanja nyie?
Hamna bana.
Wewe umetoka mjini wewe.
Maya anazurura. Maya munyata.
Maya anazurura.
Shataki Kwanza Maya akiona nyumba.
Wewe ni maisha. Wewe ni bibi harusi.
Mbona umeona tena?
Mjini mai yake aka ulaliko wewe mwenyewe.
Sio ya mjini.
Eteshile nkyongo.
Hata katomba kai uli. Mchina nako yaka ula chake.
Ine boshi shitume Shitume bya harusi.
Ngama twaachwa hivi ni shishi. O utumie lubakalwa.
Boy baine.
Ah, basi uibe utu basi ujo sasa samba. Atulie mwimbo atulie.
Era nabo bana.
Sobe bongo.
Unafikiri ni vya uongo?
Eh.
Baba fikiria ni serious kweli.
Sio kiki kweli.
Kumbe ni ndoa kweli.
Wewe nikwambiaga nini? Wewe nikwambiaga nini?
Nafikiria ni shooting.
Ah, wewe nikwambiaga nini kwani?
Wewe ndo ndoa kweli kweli.
Kweli.
Aya, sherehe.
Nimechoka kuumizwa kwenye mapenzi. Bwana, hapa tumekutana na Ismakani. Mtangazaji toka Alexander. Mimi katika wadogo ambao nawakubali huyu yumo. Sasa hawezi kosa kwenye tukio langu. Kwa kikubwa nimeona lazima apate mwaliko wa siku kubwa ya Malkia Zuu. Bana, karibu bwana.
Yeah, asante sana.
Hapa ngoja tuandike hapo.
Tutakuwepo tarehe 30, tupo mjengoni.
Bana, finally hapa bana tuko na bodyguard wa Follow, anaitwa Giant. Onyeshe mtaa wa Follow. Kijiji chake cha nakimiliki. Sasa bana, sisi tumemfikishia mwaliko wetu kwa sababu unajua kila star, kila nani Follow, kama uko mbali mwakilishi wako huyo hapo. Angalia jinsi gani ya kutuwasiliana sisi au wasiliana na ndugu yako. Kama ni chochote unaweza kukifanya kwa ndugu yako, lakini kikubwa unahitajika wewe. Sababu mimi kaka yako bana, unatakiwa uje. Mwambie mimi kaka yake amemhitaji.
Umesikia?
Kwa hiyo kikubwa unahitajika uje. Bana, tuandike hapa Follow Bugatti.
Bwana, Nyago amekuja kututembelea, ametuletea aliko yake.
Mwambie kabisa.
Hii ni heshima kubwa sana kwa blaza na tutamsupport pia, tutakuwepo kwenye sherehe yake.
Kabisa, asanteni sana.
Hivi ni tarehe ngapi?
Tarehe 30.
30 eh? Poa poa, tutakuwepo.
Yani wiki hiyo hapo Jumamosi njoo mtishe, njoo umependeza sana. Wale wanakiwa uje umependeza. Usije kikazi zaidi.
Usijali.
Ukija na bosi wako ndio uje kikazi.
Poa poa. Ah, haina noma.
Haya, asante sana.
Za Kikongo kama kawa.
Kwa poa? Tarehe 30 umejiandaje?
Sisi unajua shughuli yangu.
Asema tunajua shughuli yake. Mimi najua akiwa watu wengine hawajui. Uelekeze.
Wanajua sisi tunakosaje.
Tumekuwa kina Pilato. Pilato atakuwepo, unaanzaje wewe kukosa? Na unajua Pilato akikuwepo sehemu
Balaa nalijua.
London boy.
ukijana mimi namwamini sana. Wewe wanakusaje kukuamini wakati mimi nakuamini?
Yaani mimi nikifika tu ina maana kwamba ukifika, mimi nikifika imeisha.
Ogo Jori kwa wingi, Pilato yuko hapa. Kwa hiyo bana, hapa tunamfikishia kadi yake ya mwaliko. Ah, Mama Zuu. Na Kifaru anachekesha kama sio ndugu yako. Akiwa ndugu yako lazima akuchekeshe. Kama sio ndugu yako achekeshe.
Yaani kufika Buja chap, kumaliza kuperform na chap.
Na narudi. Kwa hapa tunamwachia Kifaru hapa tarehe 30.
Nishakula cha watu hapa.
Bana, tarehe 30 tuna watu wangapi? Wako huyo hapo na watu wangapi? Tukuachie watu hapo.
Mimi kuna watu watatu kaka.
Watatu. Kwanza Kifaru.
Na Popi ni na nani kaka yake Azu.
Aru.
Au
Mdogo wangu.
yaani hapa atakiwa ndiye wabendome.
Pina mwingine nani?
Popi Wanda.
Na Wanda.
Yes.
Msela hapa tunakuja kumwachia kadi yake leo.
Utakuwa mimi mgeni rasmi au?
Utakuja
Hizo ingia hivi kwenye
Ah, wasanii tu bana.
Mimi lazima wanaweka mimi kwenye mashabiki.
Ah, wewe.
Ah, wewe ni msanii.
Mimi na mikakati ya watu. Kuna sehemu za wasanii na sehemu za watu kawaida.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo usijali sana, wewe una sehemu yako, una sehemu ya heshima wewe.
Utakuja na wife au utakuja peke yako?
Unakuja na shemeji, unakuja mwenyewe.
Naweza kaja na wafu akafanya sabu mwenyewe.
Ah, basi sawa. Kuna kadi za mwaliko. Unajua hapa kuna msanii wa movie na msanii wa fani yetu sasa, wasanii wa muziki Malvo Edede na Lilian Queen mke wake. Na mama yetu anaitwa Mama Eloch. Nafikiri mnamjua Mama Eloch mwe wote. Kadi zetu tatu hizi hapa. Karibu.
Kadi zetu tatu zote.
Basi hapa wote familia. Tutakuachia kazi ya Malvo Edede, tutakuja kwenye kadi ya Malvo Edede wakati ni mama yetu.
Si Malvo na mke wake wanakuja pamoja, kwa hiyo kila mtu abebe kadi yake.
Ah, hii tulimweka kwa sababu hivi, huyu ni msanii na yeye ni msanii. Kuna muda wasanii wanakuwa wanagombana ndani. Akakataa kuja na mke wake. Nionyesha kunitokea siku moja tukaalikwa nikamwacha huyo. Kwa hiyo lazima tuwekee hivi. Kwa karibuni sana. Sasa Malvo hatujamkuta lakini nitamani sana nimkute.
Malvo sasa hivi hawezi kumkuta hapa hata kama iweje.
Tutamwambia tulifika. Aha. Hai sawa, utamfikishia ujumbe wetu.
Okay, poa, ujumbe umefika na ongereni.
Haya. Asanteni na karibu hapa. Ametuomba kadi akasema, mwanangu bana, wewe siwezi kwanza kusupport. Na mimi ni msanii mwenzio, tumefanya kazi. Kwa hiyo natakiwa niwepo hapo, mpatie ndugu yangu hapo atakuja kuniwakilisha. Hapa tunamwandikia mwaliko wake. Cherry Brown. Cherry Brown. Bwana, tunaenda kumalizia. Hapa nimekutana na Star Juma na Analista. Washapata kadi. Kikubwa unatakiwa uzingatie kwamba tarehe 30 watu hawatanii. Tukijiandae, kadi zinaenda kuisha. Hao walikuwa wasanii wa mwisho kabisa. Na hao niliwasahau kwa sababu ni wa mtaani, nilijua tu muda ni muda nitawapa. Sababu huku ndo kwetu. Bana, karibuni sana tarehe 30. Kama mna lolote la kuambia watu mnaweza kuwaambia.
Bwana, mimi nimetaka leo nizungumze na nyinyi kitu kimoja.
Ni kwamba nimesikia mengi kwa muda mrefu. Leo nataka tu tuzungumze jambo moja kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi nyumbani kwa kwetu, kupitia msanii Nyagoman. Nimesikia mengi, nimefuatilia vya kutosha kwa siku nyingi, lakini angalau niko na leo tuweze kuzungumza kidogo, nizungumze kidogo na familia, angalau na mimi niweze kuweka mawili matatu kuhusiana na kile ambacho nimekiona, nimekisikia. Mitazamo imekuwa ni mingi. Mimi sitaki kuja kwa yote ambayo nimesikia, ambayo nimeendelea kuyafuatilia, sitaki kuweza sina sehemu ya kuweka comment. Ni ndoa, sijui kuna aje kimekosewa, la kwangu sio hilo wala sipo huko. Leo nimeandaa kidogo muda maalum wa kuzungumzia vitu viwili kuhusiana na Nyagoman. Lakini hichi nitazungumza cha kwanza, then nitakuja kufuatia, nikipata muda mwingine nitakuja kuzungumza jambo la pili. Jambo la kwanza ambalo nataka nizungumze na familia au nizungumze chochote kuhusiana na Nyagoman ni kwamba kuhusiana na ndoa yake na Dogo Zuu, kama ambavyo nimesema, sitogusa engo zingine. Huko nimeacha, nafikiri muda utazungumza, wakati wa Mungu utatoa majibu. La kwangu ni kuhusiana na tukio ambalo Nyagoman analifanya. Ndugu zangu, familia, ni kwamba kwa mtazamo wangu kitu ambacho anakifanya Nyagoman ni vitu ambavyo kwenye mtu yote anaitwa msanii kwa asilimia kubwa sana lazima kujifunza. Unajua kila mtu ana mapungufu yake, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kwenye positive way lazima kuviongelea au lazima hakuna budi kujifunza na kuvipongeza au kuvipongeza. La kwanza ni kwamba industry yetu tumetoka nayo mbali sana. Ni industry ambayo tumeijenga, imejengwa kwa jasho na damu. Ni industry ambayo ni ngumu kwa sababu kuna baadhi ya nyenzo muhimu hatuna katika kukuza sanaa. Lakini kwa pamoja, kwa kujitoa, kwa mapungufu, kwa changamoto zetu tumepambana, industry imesimama. Na the way sanaa yetu inayofanyika inaweza ikawa tofauti na sehemu zingine. Kwa inawezekana mtu ukaleta baadhi ya mazingira ya sehemu fulani ya sanaa ya sehemu fulani kwamba uje ya pest Nyarugusu ukafeli. Nyagoman kuna kitu ambacho anakifanya ambacho nataka nizungumze ni kwamba hivi toka nimeanza kusikia issue yake ni sasa hivi ni sio chini ya wiki mbili, wiki tatu. Ni somo ambalo Nyagoman analitoa. Unajua msanii sio kila wakati msanii utatengeneza project. Msanii kuna muda unazungumziwa kwa matukio. Hivi unaweza ukaniambia ni kwa namna gani au kwa wote muda hapa Nyagoman amezungumzwa kwa namna gani? Kila mtu amemzungumza. Na hiyo ndio sanaa. Msanii lazima awe hivyo. Kwa hiyo msanii kuna muda uzungumziwe kwa project, na hata kama usipotoa project bado uwe headliner. Jambo ambalo Nyagoman ametake over kwa tukio moja tu. Inawezekana ikamchukua karibia kitu cha mwezi mzima. Nyagoman iko on top. Ni topic ambayo ipo duniani inazungumzwa na kila mtu. Hii ndio sanaa. Msanii ni package. So hilo ni jambo la kwanza, kwa namna ya kuweza kutengeneza, kuweza kuwa na mbinu za kutengeneza attention, namna ya kuwa na tukio na kuweza kulibrand tukio linakuwa kubwa, linazungumziwa, mtoto mdogo, watu wa kila rika. Yes, lazima tupongeze kwa hatua hiyo. Yaani anazungumzwa hata nje ya nchi, sio tu maeneo, hata nje ya Tanzania anazungumzwa. Ni jambo la kushukuru na kupongeza namna ambavyo anaweza kuaccommodate hivyo vitu.
Lakini jambo la pili ambalo nataka nilizungumze kwanza kabla ya kumaliza la kwanza ni kwamba pamoja na kuzungumzwa huko, mtu siku zote msanii sio tu zungumzwa kwa mazuri, kuna muda msanii utazungumzwa kwa mabaya, lakini yote inatengeneza ukubwa wako, inakutengeneza mileage. Unapozungumzia msanii kwa ubaya, bado unampatia mileage. Uzungumzie kwa uzuri, unampatia mileage. Ndio maana msanii hatakiwi kusirika kwamba mtu una panic kwa sababu umesikia comment ambayo iko negative, una panic. No. Amekuzungumzia positive, negative, yote kwako inakutengenezea wewe brand, yani inakupatia uwanda mpana, inakutangaza. Kwa hiyo nishukuru sana kwa hichi ambacho naendelea kukiona. Unajua ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajitahidi kutengeneza matukio ambayo yanakuwa na ukubwa. Ni mmoja kati ya wasanii ambao tumebarikiwa kuwa nao walio na uwezo wa kutengeneza vitu kwa ubora na kwa ukubwa. Kwa sababu nikumbuka hata kipindi ambacho tengeneza Mwana wa Fizi ilikuwa ni tukio ambalo lazima utajivunia. Ni moja kati ya matukio makubwa ambayo tumewahi kuyashiriki na kuyashuhudia katika enzi zetu ambazo tupo kwenye hii sanaa. Nije kwenye jambo la pili. Jambo la pili, pamoja na kutengeneza tukio, ndugu zangu, Nyagoman anatengeneza matukio kwa namna ya kujiongeza. Unajua kujiongeza ni moja ya kipengele kikubwa sana kwenye sanaa yoyote. Hiyo sanaa ya uigizaji, ya mziki, sehemu yoyote lazima mtu na karakta ya kujiongeza. Ni moja ya kipaji kikubwa sana ambacho kila unachokifanya ikiwa unajiongeza, maana unafanya vitu ambavyo viko nje ya box, lazima kikupe ukubwa. Kwa hiyo ni shukuru na niendelee kupongeza kwa hichi ambacho tunaendelea kukishuhudia. Pamoja na kutengeneza tukio, lakini kwenye tukio kuna nini? Kuna vitu pia ambavyo vipo ambavyo vinaonyesha kwamba huyu mtu angalau anajua nini anachokifanya. Nimeendelea, nafikiri hapo kama ambavyo niliwaambia kwamba sikilizeni kwanza hizo, muone kwanza hizo video vizuri. Nafikiri umefuatilia hizo video vizuri. Hizo video ukiangalia, kwanza amejitoa muda, amejitoa kwa namna yoyote, amesacrifice hata utu wake kuhakikisha kusudio lake linatimia. Nafikiri hapo mmeona The Way alivyopambana au anavyoendelea kupambana, anagawa kadi mwenyewe. Hiyo sio kwa bahati mbaya, anajua nini anachokifanya. Hili tukio ni la kwangu na lazima mimi nilipambanie. Sanaa yetu bado haina miundombinu, haina mazingira wezeshi ili kuhakikisha kwamba msanii uachie watu wafanye, ili mradi mwisho wa siku nafanya tukio ambalo ni la kitoto. Kwa hiyo anajua brand yake ni ipi. Kwa hiyo anapofanya kitu, unajua kila kitu ndugu zangu, kufanya jambo likafanikiwa sio jambo rahisi. Hiyo ni moja ya njia ya kutafuta mafanikio. Angalia The Way alivyotembea kwa watu. Kuna sehemu amefika anaonyesha hata unyenyekevu kwa mtu ambaye labda hakuwa naye na mazoea, lakini anaangalia lugha, hichi kitu changu sio cha kubagua. Kwenye tukio hilo amegusa idara zote, mamodos, ma content creator, sijui amegusa madansa, sijui amegusa wasanii wenzake bila kuwa na mipaka. Jambo kubwa sana na la kushukuru, la kuonyesha kwamba mtu yuko matured. Kwa sababu the way unavyotengeneza mipaka katika matukio ya namna hii, mwisho wa siku yanafeli. Mtu ambaye labda inawezekana alikuwa naye na bifu, muda huu ameona hakuna haja ya kuweka bifu, amemfikia kwa sababu anahitaji jambo lake.
Bifu zetu au tulijaribu kuwa na sintofahamu ni za kawaida, lazima zipite, tutengeneze maisha mengine. Anatoa muda wake, anafuata mtu nyumbani kwake. Muda mwingine atasema huyu ni kujizalilisha, ni kupoteza. No, sanaa yetu haijafika huko sana kivile, kwamba unapomuona msanii Nyagoman anatembea kwenda anagawa kadi, anashusha brandi. Unagawa kadi kwa mazingira gani? Kuna mazingira ambayo itaonyesha kweli imeshusha brandi yako, na kuna mazingira ambayo utasema kwamba hapo hujapoteza. Kwa mazingira yake hajapoteza chochote. Kwa hiyo namna ambavyo tukio la Nyagoman, jambo la pili ni kupongeza namna ambavyo tukio lake moja linakwenda kutengeneza mnyororo wa sanaa. Kupitia tukio moja la Nyagoman linatengeneza ule umoja na mshikamano, linaunganisha idara zote, sekta zote za sanaa. Waigizaji wameguswa, watashiriki bila kinyongo. Wanamuziki wenzake wanashiriki bila kinyongo. Content creators wanashiriki bila kinyongo. Dancers wanashiriki bila kinyongo. Sijui nini, maphotographer, sijui yani idara zote. Kwa hiyo nishukuru sana, nimetaka angalau nizungumze haya machache kwa sababu ya hichi ambacho kinaendelea. Kwa kweli ndugu zangu, nimeona mengi yanazungumzwa, comment ni nyingi, kila mtu anazungumza la kwake. Sikutaka sana kwenda huko. La kwangu nilitaka nyinyi nizungumzie vitu ambavyo viko positive, ambavyo hivi kwa wasanii wetu lazima wajifunze. Hivi kwa wasanii wetu, kama hujawahi kufanya basi jitahidi. Inawezekana sio kila mtu ambaye pewa karama hiyo, lakini kama sio karama yako basi jitahidi kujifunza kwa mwingine ambao unahisi anafanya vyema, ili na wewe ufanye, kwa sababu hakuna mtu sio kila mtu alizaliwa na karama na talanta namna hiyo. Kwa hiyo ni jambo zuri la kupongeza, na wasanii wetu jitahidini kufanya matukio. Ni moja ya jambo ambalo lina hype sanaa yetu. Ni moja ya jambo ambalo ni moja ya namna ya kuweza kutengeneza, ya kukuza sanaa. Inawezekana matukio anafanya hili, mwingine anafanya lile, lakini hata kama ukifanya tukio basi jaribuni kutengeneza matukio yawe na ukubwa, yawe na uzito. Uzito wa tukio unatengenezwa, unasababishwa, tukio linakuzwa na mhusika mwenye tukio lake. Kwa hiyo hilo la kwangu ni ushauri kwa wasanii wenzangu au kwa wasanii na marafiki zangu, ndugu zangu, kwamba tuweze angalau kuboresha baadhi ya vitu. Shukrani sana. Ni mimi binafsi nimpongeze tu kijana wangu Nyagoman. Mimi ni siwezi muda mwingine nasemaga hii sanaa tumeitengeneza wote. Na kuna muda mimi nafarijika, waga nafarijika sana ninapoona vitu vya namna hii. Angalia kama ambavyo umeendelea kushuhudia video hapo. Ukiangalia lugha ambazo Nyagoman alikuwa anazungumza kipindi anaenda anagawa zile kadi na ziwe alikuwa ana share, anazungumza, anabadilishana na watu ambao walikuwa anafikishia kadi. Yes. Kwa kweli imejenga picha fulani ambayo inaleta mshikamano, inaleta umoja. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo nimetaka nizungumze kwa ajili ya kile ambacho Nyagoman anakifanya. Nafikiri siku nyingine nikipata muda kesho nitazungumza jambo lingine kubwa sana ambalo ile lazima nije nizungumze. Lazima nije nizungumze. Kuna nafasi ya sisi kuzungumza kwa sababu hii sanaa ni ya kwetu na lazima tuizungumzie kwa yale mema, na kama kuna sehemu ya kushauri tushauri, ili mradi tuende na tufike salama. Kwa hiyo nikushukuru sana mwanafamilia, endelea kusubscribe Joez Media, lakini pia ukiwa na chochote kwenye comment basi niandikie hapo, nami nitakuja ukisoma ili mwisho wa siku tuweze kupiga hatua zaidi. Shukrani sana, ni Mjomba AI. Asante.